Naam, hivi ilivyo ni kwamba kwenye magari, wengine kwa kutembea kwa miguu wanakwenda nyumbani, wanakwenda kulakiwa na watoto wao, baba akaribishwe, mama akaribishwe. Lakini Baringo kuna mtoto ambaye alipigwa risasi. Baringo kuna watoto wamekusanyika sehemu moja, maanake wanahofia usalama wao. Hawa wanakwenda nyumbani, watakula vizuri, wanywe vizuri, baadhi wanywe maji, wengine wanywe juisi, wazazi wanywe, baadhi wanaolewa wanywe vileo. Lakini kuna mtu hivi sasa ameweza kukosa mahali pa kulala, na kuna mtu hivi sasa katika maeneo ya Wajir anaathirika na janga la njaa. Kuna sehemu ambazo zina ukame, kuna watoto hivi sasa hawajui hata wapi wataweza kupata maji, sio tu maji yale ya mfereji, hata toni la mvua hawajaweza kulipata. Hawa wakienda zao nyumbani kwenda kupata chakula, kuna baadhi katika sehemu za mabanda wanalala hata katika yale majalala, Dandora kule na kurusha taka, zile taka yeye ndio godoro lake la kuweza kulalia. Hawa wanapokuwa wanakwenda kulala, kuna wanajeshi ambao wamekita kambi katika nchi ya Somalia, wanaomba kudra za Mwenyezi Mungu kuche salama, anawakilisha taifa lake, lakini pia maisha yake yamo mkononi. Hawa wakuweza kuendelea hivi, kuna ndugu zetu pia vile vile ambao wameweza kujitolea mwanga, wameweza kuchukuliwa hivi sasa kama makurutu kuweza kujiunga na vikosi vya usalama, lakini wanajua yaliyowafika maafisa wa polisi juzi na jana. Hawa wakiwa wanakwenda kulala na kwenda kulala usiku huu wapate usingizi wa pono. Kuna mtu ambaye yuko hospitalini hajapata matibabu, manake madaktari wako kwenye mgomo, madaktari wanahitaji hela. Hawa wakienda kulala, kuna mtu ambaye ameweza kusoma labda pengine muhula wa kwanza, hajui muhula pili utakuwaje, manake wadhiri wa vyuo vikuu pia vile vile wameweza kugoma. Hawa wakienda kulala, kuna mtu anakwenda kuwabishia katika mazingira yale yale, ima wana njaa hawajakula, wana ukame hawajapata mvua, lakini yeye anawaomba wajisajili kama wapiga kura, anawaomba wachukue kura ili kesho wamwezeshe aende zake akaweze kuongoza. Kuongoza nini? Kuongoza waendelee kufa na janga la njaa? Kuongoza waendelee kuweza kuathirika na ukame? Kuongoza waendelee kutaabika maisha yao mkononi? Kuongoza waendelee kufa na janga la umaskini? Kuongoza waendelee na migomo inaendelea hapa nchini Kenya? Hawa watalala na mimi nitalala, lakini nitakapoamka nataka Kenya yangu ipi? Rashid Abdalla. Nikienda kulala inaniuma, lakini sisemiKitu.